Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na sura ya 6 ya sayansi ya darasa la 3 ambayo inahusiana na vipimo. Katika mazingira tunapima vitu mbalimbali. Vitu tunavyopima katika mazingira ni ukubwa, ujazo wa vitu, urefu wa vitu mbalimbali, lakini pia tunapima uzito wa vitu. Sasa tuangalie aina za vipimo. Kuna makundi mawili ya vipimo yani. Kuna aina mbili za vipimo ambavyo ni vipimo rasmi na vipimo visivyo rasmi. Tuanze na vipimo visivyo rasmi. Vipimo visivyo rasmi ni vipimo ambavyo vinategemea makubaliano ya wahusika wanaotumia vipimo hivyo. Kwa hiyo hutofautiana kutoka jamii moja na nyingine. Mfano, kupima urefu wa shamba kwa kutumia hatua za miguu. Urefu wa hatua za miguu ya watu haulingani. Kwa hiyo ni kupima urefu wa shamba kwa kutumia hatua za miguu sio rasmi, sio kipimo rasmi. Kipimo hiki sio rasmi kwa sababu hakitoi majibu yanayofanana. Pia kwa mfano, kupima urefu wa meza kwa kutumia kiganja cha mkono. Pia na hapa hiki sio kipimo rasmi kwa sababu hakitoi majibu yanayofanana. Kwa sababu watu viganja vyao, urefu wa viganja vyao hutofautiana. Kwa hiyo ukipima kwa kutumia kiganja unaweza ukasema kwamba nimepata viganja 5, mwingine akija akapima anapata viganja 3. Kwa hiyo unaona hapo kwamba sio kipimo rasmi. Kwa hiyo vipimo visivyo rasmi vya kupima urefu ni unyayo wa mguu. Mtu anaweza akapima urefu kwa kutumia unyayo wa mguu. Lakini pia kuna vidole vya mkono. Mtu anaweza akapima urefu kwa kutumia vidole. Anapima urefu labda wa meza, anaangalia kuna vidole vingapi. Hatua za miguu. Kwa mfano mtu anapima shamba kwa kutumia hatua za miguu, anakuta kuna hatua kama 100. Lakini kipimo hichi sio rasmi kwa sababu urefu wa miguu ya watu unatofautiana. Kwa hiyo hatua, mtu atapopiga hatua unaweza ukapiga ukapata hatua 70, kumbe mwingine anakuja anapiga anapata hatua 35. Lakini mfano mwingine wa vipimo visivyo rasmi ni urefu wa mikono. Watu wanaweza kupima kitu fulani kwa kutumia urefu wa mikono yao. Sasa tuangalie vipimo rasmi. Vipimo rasmi ni vipimo vilivyokubalika katika jamii na havitofautiani mahali popote vinapotumika. Kipimo rasmi ni kile kinachotoa majibu yaliyo sahihi. Kipimo rasmi kinachotumika kupima urefu ni meta. Vipimo vingine rasmi vinavyotumika kupima urefu ni milimita, sentimita na kadhalika. Mfano wa vifaa vyenye vipimo rasmi vinavyotumika kupima urefu ni rula pamoja na futi kamba. Wanafunzi tofauti tofauti wakipima urefu wa ubao wa darasani kwao kwa kutumia rula, vipimo vyao havitatofautiana kwa sababu rula ni kifaa chenye vipimo rasmi vya urefu. Kipimo rasmi kinachotumika kupima muda ni sekunde. Vipimo vingine vinavyohusu muda ni dakika, saa, siku, wiki, mwezi na mwaka. Chombo maalum cha kuonesha muda ni saa. Kipimo rasmi cha uzito ni kilogramu na kipimo kingine ni gramu. Tunatumia vipimo hivi kupima bidhaa mbalimbali kama unga, nyama na mchele. Vifaa vinavyotumika kupima uzito ni mzani wa mawe, mzani wa digitali na mzani wa analojia.
Matokeo ya upimaji wa uzito kwa kutumia vifaa hivi hayatabadilika hata kama watapima kwa kutumia mizani tofauti. Sasa tuangalie umuhimu wa vipimo. Vipimo rasmi, umuhimu wa vipimo rasmi. Tuangalie umuhimu wa vipimo rasmi. Vipimo rasmi huepusha hasara katika mauzo ya bidhaa zinazohitaji upimaji. Kwa mfano, muuzaji wa dukani anayetumia kopo linalokadiriwa kuwa lina kilo 1, akilitumia hilo kopo kupima unga, anaweza akapigwa hasara, kwani anaweza akakadiria kuwa inafika kilo 1, kumbe kopo linazidi kilo 1. Lakini akitumia mzani wa mawe ambacho ni kifaa kinachopima vipimo rasmi, hatoweza kupata hasara, kwani uzito unaopimwa kwa kutumia vipimo rasmi ni uzito halisi. Asante sana kwa kusikiliza. Mada yetu ya leo inaishia hapo. Tutaendelea na somo jingine na kuomba usisahau kusubscribe. Asante sana.